Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, siku ya leo ni siku nzuri sana kwangu kwa sababu ya namshukuru Mungu nimeamka salama na ninaendelea kupambana na maisha nikiwa naendelea kunywa chai ya Nifo Miracle ambayo inaendelea kunisaidia kwenye afya ya mwili wangu. Leo niko na bibi. Bibi amefika kwetu. Kwanza tumemwamsha na uji wa matunda. Uji huu kwa wewe ambaye unauona bibi anaunywa hapo, umewekwa maji na maziwa, yaani maji ya moto na maziwa tu, na umetengenezwa na ndizi, ndizi mbivu, epo, papai, kuna tangawizi kidogo na matunda mengine ambayo kama unavyoona kuna epo, kuna ndizi, kuna papai na kuna tangawizi. Ni matunda ambayo ni natural matunda ambayo yamesindikwa, yamekaushwa na mashine, yamesagwa ndio ikapatikana huu unga. Kama unautaka unga popote ulipo unakufikia. Yaani ni mtamu sana kiasi kwamba nikiunywa na mimi unasikia naongea kidogo, mate yanabaki baki mdomoni. Bibi, uji mtamu eh?
Mtamu sana, mtamu sana.
Unakorogaga mwenyewe unakunywa?
Kama nao nakoroga sana, mimi nakunywa.
Si nilikupa bibi. Unakunywa eh? Unaufurahia?
Tena sana.
Haya, nilikupa na chai, niambie unaendeleaje sasa?
Naendelea nayo kwa hivi najisikia mwilini kidogo nakwenda.
Mwepesi. Okay, niko na bibi. Bibi huyu tumemsaidia, tumepambana naye ni miaka 2 na kitu sasa, ambaye tangu tumemkuta bibi tumekuwa tukishirikiana pamoja na nyie ambao mnatutizama kumtafutia bibi kodi, chakula, chochote ambacho bibi kinamhitaji kwenye maisha yake kinapitia kwetu kutoka kwenu. Kwa hiyo bibi kodi yake inakwenda kuisha. Na kusema kweli hali ya maisha imekuwa ni ngumu. Wakati mwingine hata tukiomba hela hatupati, na bibi tukisema tumweke kwenye nyumba ya chumba kimoja watu wanamkataa wakiwa na mnyanyapaa, kama ambavyo niliwaambia kwenye makala yetu iliyopita kwamba watu wana dhana ya mtu akizeeka akishakuwa na macho mekundu wanamuita mchawi. Kwa hiyo bibi amekuwa kila anakoenda wanamuita mchawi, hawawezi kukaa naye, na ndio iliyopelekea sisi kumtafutia nyumba ya kukaa peke yake. Lakini tunamshukuru sana mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa sababu alimpambania bibi akapata kiwanja chake ambacho kilikuwa Shinyanga, na baada ya kupata kile kiwanja bibi, kile kiwanja kiko nje ya mji kidogo. Kwa hiyo bibi akawa anasema kile kiwanja yeye hataki kukiuza, anataka akitoe wakfu kwa Waislamu ambao hawana uwezo. Kwa hiyo tutaongea naye, atatuambia ana mpango gani na kiwanja chake. Lakini leo niko na songo mbingo ya ajabu mimi na bibi, yaani na kesi ambayo leo sijui itakuwaje. Bibi baada ya yule kijana ambaye anaitwa Saidi aliyefiwa na mke wake, kama umekuwa ni mfuatiliaji, kuna ile story ya yule dada aliyefariki baada ya kujifungulia kwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo yule kijana baada ya msiba akawa mazingira yale yakawa sio rafiki na yeye, akawa anatishiwa amani. Kwa hiyo tukawa tumemchukua tukamweka na bibi, kwa sababu bibi anakaa nyumba nzima na yuko peke yake. Kwa hiyo tukamwambia aende akakae na bibi. Kwa hiyo akawa anaishi na bibi, ameishi na bibi ndani ya mwezi mmoja tu. Kwa hiyo yakatokea haya ambayo yametokea, ambayo bibi anasema hapati usingizi. Atatuambia nini kilitokea na ilikuwa kuwaje. Leo tunataka tukate mzizi wa fitna hapa, kwa sababu bibi analalamika kwamba sisi hatumshughulikii tatizo lililotokea, tunalichukulia kawaida kawaida. Kwa hiyo tutajua tatizo lilikuwa ni nini, walikorofishana nini mpaka kijana kuondoka, na sasa ikabaki kesi kubwa ambayo bibi anaendelea kulaani. Bibi, karibu kunywa uji mama.
Nakunywa.
Unakunywa uji? Mbona umekaa kama unaumwa shoga?
Mwili wangu hauna raha.
Huna tu furaha. Furaha imeenda wapi?
Anajua Mungu mahala ilipo nini TV yangu aliyobeba huyu mtoto inanipa shida sana, sipati raha wala hata kula sili, na hivi niko peke yangu nashindwa, mwili unakuwa mzito sana, kila nikikaa TV yangu iko machoni mwangu.
Hebu nihadithie ilikuwaje bibi?
Hiyo TV nilikuwa anapokuja yeye mwenyewe alivyokuwepo, nikasema ni mtoto wa kiume, basi acha akaa, anafanyaje? Anaifungua, anatizama. Sasa mimi sina habari naye ubaya wala wazo baya, akawa anafungua na anatizama michezo, akichoka anaondoka kwenda kulala. Sasa Ikawa tena anataka kunigeuza kama mimi mke wake. Na kumbe nikiwa hata na mke wake haifai na mimi.
Kwa sababu wewe ni mkubwa.
Mimi na yeye tumekwenda kwendaje? Hata na mtu yoyote atakayeniona mimi na yeye si jambo la ajabu tu.
Alikugeuza kama mke wake.
Anataka kunigeuza mke wake. Kila tukisemezana neno, yeye ananijibu maneno mtu anayemjibu mke wake.
Ehe.
Mambo yake anataka kuchukua ya kikubwa kubwa yawe juu, mimi niwe chini ya miguu yake. Basi na mimi nimeshafika mbali na nimeshawasha taa, naona hii taa kwa kweli haina mafuta.
Ehe. Mhm.
Naona vibaya sana. Nanyamaza, lakini kila kitu namnyamazia. Sasa yule kijana nilivyomwambia babu, hapo nje ungetengeneza ukafagia fagia, ukapatengeneza pakawa sawa.
Mm.
Asema mimi dada aliniambia mimi nisifanye kazi yoyote, niwe nalala, naamka saa 5 saa 6 na kwenda kazini kwangu.
Mhm. Mhm.
Nikitoka kazini nakuja saa 5 za usiku nalala, naamka saa 5 tena nakwenda kazini kwangu.
Mhm.
Kaambia, umekuja kukaa tu hivyo hivyo hata nakufagia humu sebuleni hamna. Sema mimi hiyo ni kazi ya wewe boss, sio yangu.
Wewe bosi.
Mimi boss ndio kazi yangu.
Mhm. Mhm.
Yeye ya kwake ya kulala na kuamka na kutembea tu.
Mhm.
Anatoka ndani saa 5 ndiye anatoka usingizini saa 5 saa 6 za asubuhi anakwenda zake, anakuja saa 5 za usiku, anakuja analala chumbani kwake.
Anakula wapi?
Anakula huko huko.
Mhm.
Kwanza mwanzo nilianza kuwa napika chakula nampelekea, namuita, anakuja anachukua chakula. Akichukua sasa anakwenda anakula, anamaliza kula sahani, vyombo alivyolia hapo anatupa hapo, anaondoka.
Aya, sasa bibi,
Basi sasa ikaonekana vile.
ilikuwaje sasa kwenye TV? Hebu nihadithie.
Na sasa singine hivyo nimekuja kwenye TV.
Mm.
Sasa hata siku hiyo akaja kunieleza, kesho bibi, mimi nitakuja mapema kama muda wa saa 2:30 hivi.
Mm.
Nataka kwenda kwa shangazi.
Mm.
Na mimi yeye sawa.
Mm.
Akaenda na kweli akaja saa 2.
Mm.
Kuja saa 2 akaja naingia nyumbani kwake. Basi mimi siku hiyo miguu iliniuma, nikashindwa hata kuinuka, nikawa niko chumbani mwangu nimekaa.
Mm.
Sasa na yeye akawa amekuja ameingia ndani.
Mhm.
Na mimi nimekaa ndani, sina habari na yeye wala sina shuku mbaya na yeye, nimo ndani.
Mm. Mhm.
Mlango umefunguliwa mwisho nikaurudisha kwa ajili ya nini? Hewa inayonijia vibaya basi.
Mhm.
Kumbe ndio hapo kaingia nani kwa sebuleni, kafungua yale katoa manani yote yaliyokuwa ndani ya TV, akatoa TV nje.
Mm. Mhm.
Alivyotoa TV nje, mimi sina habari wala sina wazo. Sasa mimi nikaja kukaa, akaja kuniambia mimi sasa bibi nakwenda.
Mhm. Mhm.
Unakwenda eh? Mimi nitarudi usiku. Nikamwambia ndugu yangu, huo mwendo mnendo umeenda mno. Mimi sio mke wako wa kuwa naamka kukufungulia. Na nikisha lala, nalala mwili si mzuri.
Mhm.
Kuinuka naona shida. Kwa hivyo kama unakwenda kwa shangazio naenda saa 2:30 hapo.
Mhm.
Kama unakwenda kwa shangazi nenda salama, urudi kesho.
Mm. Mhm.
Sio kusema uende kurudi usiku, hakuna mkeo wa kukufungulia hapa.
Mhm.
Basi akasema basi kama ni hivyo nitakuja kesho. Nikamwambia sawa.
Mhm.
Akaondoka akarudisha mlango geti.
Mhm.
Njoo ufunge basi. Basi tutaonana kesho. Kumbe kisha toa TV emesha kwenda. Akaondoka, akaondoka, akaenda akateremka, na mimi nikafunga mlango nikarudi ndani.
Lakini wakati anachukua TV hukuona?
Kwa kuona kusema kuona hivi sikuona.
Mm.
Isipokuwa alivyotoka na TV ikautoka pale pale.
Lakini wewe hukumuona akiwa ameibeba TV?
Ilikuwa kwa kuibeba sikumuona. Na watu tulikuwa ni hawa.
Mhm.
Na pale we mama unaniambia hapo kuna njia ya nani ya mkato inayopita watu.
Mhm.
Ipo.
Ile mlango wa sebuleni ulikuwa wazi au ulikuwa umefungwa?
Wa sebuleni huko umefungwa ni huu.
Kwa hiyo alitokea mlango wa huku jikoni.
Wa huku nyuma jikoni.
Jikoni. Ehe, wewe uligunduaje sasa TV imeshachukuliwa?
Sasa alivyoondoka yeye akaenda, mimi niende, sijui nilikuwa nakwenda kuchukua nini. Kuja kutizama nakuta TV haipo na mtu ndio kaondoka.
Alichukua TV na nini?
Siwezi kusema uongo, mimi mwana wa Kiislamu, la ilaha illallah.
Sitaki uongo, nasema neno lililokuwa ukweli.
Mm. Mm.
Natoka ndani, baba yangu na mama yangu hawakusema uongo hata siku moja. Na mimi nasema neno la la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Namwamini Mungu aliyoniweka duniani na ananilinda mpaka kunifikisha hapa, mpaka amenionyesha wewe, amenionyesha mkuu wa mkoa. Ndio kuja kutizama TV haimo. Mara hii TV ilikuwa wapi? Imekwenda wapi? Je, huyu mtu yuko wapi? Katoka nje, tizama mtu ameshakimbia. TV haimo. Nikasema amenichukulia kweli, amekubali kunichukulia TV yangu.
Mm.
Sina mtu wa kuita pale kusema nitaongea na fulani au nimueleze ngalau mkimbilie. Ndio nikaanza kujichezea ngoma, napiga ngoma naruka mwenyewe
Unapiga ngoma unaruka mwenyewe?
mwenyewe.
Ehe.
Basi nikacheza cheza pale, nikashukuru Mungu, nikaomba dua zangu pale, nikaingia ndani
Acha utoke mpaka machozi.
hapo tena yenyewe hayashikiki na nikiwa ni upweke. Nikaona kaidi
Bibi ukalia kabisa.
na mpaka hivi hapa nikinyamaza utaona naanguka nilivyo.
Kwa TV yako tu mama.
Basi sasa hapo sina la kufanya.
Mm.
Kidogo saa ngapi? Saa 3 akaja mwanangu huyu nani, Hashim.
Mm. Ali ambaye ni mtoto wa nani?
Hashim mtoto wangu.
Wewe ndo mamake mzazi?
Mimi ni shangazi yake.
Mhm.
Hashim alivyozaliwa baba yake akamnipa, alimnipa na mwaka mmoja na mwezi mmoja.
Si uliniambia hakuna ndugu yako bibi ambaye una
Wewe hayo yote nitakuambia baadaye. Ngoja tumalize yetu haya kwanza.
Mhm. Tumalize yetu afu tutaliongelea kwamba alikuja kujaje, alikutafutaje na nini.
Ehe. Alikuwa anakuja, alikuwa amekuja huku kwenye nani huko kwenye nini? Kwenye ndege ni wapi huko?
Airport.
Airport.
Mm.
Wanatoka mgodini wanaleta vitu vinatoka mgodini wanavileta airport. Sasa wanavyoleta kule na kule wanasafirisha na kule wanawaletea vingine wanakwenda navyo mgodi.
Kwa hiyo akawa anakuja kulala kwako sasa.
Akawa anakuja akasema amuone shangazi yake.
Mhm, ikawaje siku hiyo?
Basi ndio akaingia ndani akanikuta naruka ngoma yangu. Akaona yuko wapi? Nikamwambia ametoka muda. Huwezi kumuona saizi na tena ni usiku na humo ndani tulikuwa hatuna taa.
Umeme ulikuwa umekatika?
Ulikuwa umekatika.
Mhm.
Basi na akamshukuru Mungu. Sasa fanya nini? Hataki nikimbia, atamkimbilia mtoi wapi? Usiku wote tena mji mzima umezimika taa.
Mhm.
Basi akanyamaza akasema basi tumshukuru Mungu na mie sawa. Ndio tuliipiga usiku hiyo nini simu ya.
Ya kwake. Ya ulinipigia usiku.
Ndio akamwambia mpigie simu. Unayo namba? Akasema ninayo. Basi ndio akakupigia simu pale.
Sasa kesho yake nilimwambia yule kijana aje. Alivyokuja ilikuwaje?
Alifanya nini na Saidi hata akiwa hapa? Alivyokuja walinipigia hodi. Nikaamka, nikaenda nikafungua mlango na Saidi akaingia ndani. Alivyoingia ndani nikamwambia, Saidi, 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 unawezaje kuniibia wewe si nini TV yangu mliniibia biaje? Alisema mimi sikuiba, akazunguka pale kama tiara. Mimi sikuiba, mnipe ushahidi wake. Mbio akatoka na kutoka, na Saidi akatoka, wakaenda. Hakuna mtu aliyoniambia neno. Wala hakuna mtu tuliojaribu kuulizana au kusemezana au kutulia. Alizunguka tu hapa hapo kwenye mlango, akazunguka kama tiara inavyozunguka na akatoka nje, na Saidi akaondoka moja kwa moja. Hawakuonekana tena. Na mimi nguvu zangu ndio hizo, kukimbia mimi mwenyewe siwezi, hali yangu ndio kama hiyo. Nikanyamaza, nikamshukuru Mungu.
Mm.
Mimi uzee nilipewa na Mungu.
Sasa bibi, leo nataka nimalize mzizi wa fitna, sawa eh?
Yake
Nataka tuongee mimi na wewe na Saidi, tujue ni nini kilitokea.
nataka
Kama yatakayofuata mbele huko sasa Mungu atajalia hapa hapa, si ndio eh?
Na mimi nataka hivyo hivyo.
Okay, mtazamaji, niko na bibi. Bibi amehadithia, bibi machozi yanamtoka, uzee huwa anasema machozi ya mbali, lakini akiudhika sana huwa yanatoka kama hivyo. Kwa hiyo basi ninamsubiri Saidi aje. Saidi tunaye, tutaongea mimi na bibi Na Saidi.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Mtuhumiwa wa bibi.
Yeye ameupara, mimi nimeupara kama yeye alivyoupara. Mimi nimeupara kama yeye alivyoupara. Wewe Saidi wa kwanza, mimi nisimame na wewe, mimi na wewe tunapiana.
Sogea kwangu Saidi.
Rudisha TV yangu, acha kuniambia mambo mengine. Rudisha TV yangu kama unataka kuniona usalama. Neno ni hilo hilo tu. Mimi sitaki mene, sitaki ukushtaki. Hata ukileta sasa hivi unanipa TV na kwenda zako, sitaki. Urudishe.
Utaipokea?
Na nitaipokea kwa roho hii. Mimi ni mwana wa Mungu na mtume. Lillahi taala.
Kwa unamwambiaje?
Alete TV yangu. Sina maneno. Wala sitaki kusimama naye polisi. Na naomba Mwenyezi Mungu anisaidie. Na nasema kwa la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Mimi Saidi sitaki kukaa na wewe hivi nikashtakiana na wewe ujanga kama wewe mtoto wa mara tatu. Saidi, leta TV yangu. Tena mama nawapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Baba yangu Selemani mara alipolala, mama yangu Halima alikolala. Na nakwambia wazi, usiniambie mambo ya ushahidi. Wewe nieleze pale pale nyumbani kwetu kama kuna njia hasa ya jirani mtu kupita. Na ndani tulikuwa wangapi? Ila nataka alete TV, ndio neno hilo hilo tu peke yake, sina mengine.
Saidi, kwanza pole na msiba.
Asante sana, nashukuru.
Ilikuwaje? Hebu tuambie kidogo kuhusiana na mwanao.
Mtoto aliokuwa nakaa na mtoto alinipigia simu akaniambia kwamba mtoto kachemka anahitaji hela. Kwa sasa nikaenda nikamwambia yule bosi wangu mwenye ile saluni, nikamwambia niazime.
Unaweza kuongeza sauti kidogo?
Nikaenda nikamwambia yule bosi wangu mwenye ile saluni, nikamwambia bwana, naomba unisaidie shilingi 10,000 hapo. Nikamwambia kwamba mkimbizeni hospitali pale zahanati, mimi natuma hiyo hela. Akaenda akanipatia yule bosi hela shilingi 10,000, nikaenda kutuma pale. Kabla sijatuma tu ananipigia simu kwamba eti ameshafariki mtoto. Kwa hiyo hicho ndio alichoniambia.
Kwa hiyo mlizikia wapi?
Waliniita nikaja nikaenda huko kwenye msiba pale kwa shangazi. Ndio akawa ameniambia kwamba mtoto amefariki, kwa hiyo mtoto anatakiwa asafirishwe apelekwe Ngudu. Nikamwambia kwa nini apelekwe Ngudu na mtoto bado mdogo? Kwa nini msimzike kule kule alipozikwa mama? Walikataa kabisa.
Kwa hiyo akampeleka Ngudu. Kwa hiyo walikataa kumzika alipozikwa mamake. Da, pole sana.
Lakini sasa hata huyo marehemu sikuweza kumuona.
Hata mtoto kumuona?
Sikumuona, maana niliwaambia naombeni nimuone mtoto. Nani maiti, akaniambia nenda utarudi baadaye, lakini tunafanya mpango tukatafute hela uje utupe nauli tumpeleke nani Ngudu.
Kwa hiyo alizikwa Ngudu.
Alipelekwa Ngudu ndio.
Wewe ulienda kuzika?
Hapana, nani baadhi ya majirani waliniambia nisiende.
Kwa hiyo maskini hukumzika mke wako wala hujamzika mtoto wako.
Na wala sijui mwanamke wangu amezikwa wapi na sijui mtoto ameenda kuzikwa sehemu gani.
Hata kaburi la mke wako alipozikwa hujawahi kuliona?
Niliwaambia wakanizuia.
Na hata mtoto hujui alipozikwa?
Amezikwa Ngudu lakini sijua ni sehemu gani.
Na ile kesi ya kuhusu mganga inaendeleaje?
Mganga nilimpigia yule askari ulioniambia kwamba ulionipa namba yake, akaniambia kwamba nitakupigia muda wote uje. Lakini mpaka leo hajapigia simu.